Nimeona pale kuna comment ya Mr Pimbi bwana, Mr P Pimbi kama Pimbi anasema kwamba kiukweli hilo goma ni goma la dunia. Nadhani Diamond Platnumz huko aliko ameshaanza kuweweseka bwana bwana, kwamba Platinum Simba ameshaanza kuweweseka kwa huo ujio wa kolabo ya mwanamuziki Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz huenda kawa hana amani kabisa baada ya Rayvanny kuweka wazi kwamba kuna ngoma ambayo inakuja, ngoma yake na mwanamuziki Harmonize, kwamba Diamond huko aliko huenda pressure imejaa, pressure imepamba moto, pressure imezidi kwa Diamond Platnumz. Jamani, acheni kumchokoza Diamond Platnumz nyi mashabiki bwana, au sio? Lakini pia
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chui tayari kabisa amethibitisha bwana kolabo yake na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana, au sio? Sasa Rayvanny kupitia Insta story yake ameposti picha hapo, mtazamaji, kama mnazoziona Rayvanny ameweka tembo halafu akaweka chui, kwamba tayari kabisa Rayvanny anakwenda kuachia dude lake, goma lake ambalo tayari amefanya na mwanamuziki Harmonize, mzee wa Hawaniwezi, mzee wa Niga Side, mzee wa Side Niga, mzee wa Mandakiwe, mzee wa Never Give Up. Amevimba humo kwenye goma la Rayvanny Vanny Boy. Unafahamu kabisa kwamba hawa ni vijana ambao wamenolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Nadhani wengi mlikuwa mnaona namna Rayvanny alivyokuwa anakimbiza game akiwa pale kwa Diamond Platnumz, lakini pia unyama wa Harmonize Konde Boy kipindi kile akiwa kwa Diamond Platnumz, na baadaye Harmonize aliamua kung'atuka. Sasa ni zamu ya Rayvanny, naye aliamua kuchomoka pale, na sasa vijana hawa wameamua kushirikiana, wamekaa chini, wamediscuss, wamemaliza tofauti zao, na sasa Rayvanny akamwambia ama akamtonya hivi, akamtonya Harmonize kwamba bwana, unakumbuka kipindi kile tukiwa kwa Diamond Platnumz tulifanya ngoma ya Paranawe, yani Harmonize alifanya ngoma ya Paranawe, alifanya ngoma ya Paranawe, alimshirikisha Rayvanny. Sasa Rayvanny ameona mambo yasiwe mengi bwana, ni zamu sasa ya Harmonize kuonekana ama kuvimba, kuonyesha utembo wake sasa kwenye ngoma ya Rayvanny Vanny Boy bwana. Lakini nimeona pale kuna comment pale, nimeona pale kuna comment ya Mr Pimbi. Pimbi kama Pimbi anasema kwamba namuonea huruma Diamond Platnumz Simba baba lao, huku aliko sijui anaweza kawa yupo kwenye hali gani, yupo kwenye wakati gani, yupo kwenye niaje huko, maana tayari kabisa vijana wameweka wazi ujio wa ngoma yao, ngoma ambayo huenda ikaja kumpa manufaa makubwa kwelikweli mwanamuziki Rayvanny. Na unafahamu kabisa kwamba Rayvanny na Harmonize wakikaaga kwenye ngoma vijana wanaua kweli kweli, unyama wa Kimakonde na unyama wa huko Unyakyusa huko Mbeya, au sio? Sasa imepita miaka mingi kwelikweli, Harmonize na Rayvanny walikuwa wana tofauti, lakini Harmonize alimaliza tofauti na Rayvanny kipindi kile. Harmonize ameenda Marekani na akashinda tuzo tatu, akaona mambo yasiwe mengi bwana. Harmonize alimbebea tuzo moja Rayvanny kutoka Marekani, na ndipo Rayvanny alifunga safari akaenda mjengoni Konde Gang Kwa ajili ya kuchukua tuzo yake ambayo ilitoka Marekani, na mliona pale shamla shamla zilikuwa ni nyingi kweli kweli, Rayvanny alivyotinga Konde Gang kwa mara ya kwanza kabisa tangu Harmonize atoke mikononi mwa Diamond Platnumz. Wakati huo Rayvanny alibaki pale kwa Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Rayvanny baada ya kubaki Wasafi alikuwa anazungumza mambo ya hapa na pale, sijui na nini, Harmonize amekosea kutoka Wasafi sijui na nini. Kwa hiyo yale mambo yalikuwa yanampelekea mwanamuziki Harmonize kuona Rayvanny ni snitch, Rayvanny sijui na nini. Unajua bwana, wanasemaga kwamba muda mwingi nadhani wengi mnaona, yani kwamba mkiwa mpo sehemu moja halafu moja katoka, basi atakayebaki ni lazima amzungumzie vibaya huyu mtu ambaye ametoka, anaonekana hana nidhamu. Sasa nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa nani huyu, anaitwa KC. Nampongeza Rayvanny na mwanamuziki Harmonize kwa kuamua kuachia goma lao, goma ambalo huenda likaja kumpa manufaa kweli kweli mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba kiukweli Rayvanny chui ni vyema ujitahidi ufanye ngoma as a solo artist, yani kwamba Rayvanny punguza kushirikisha watu. Ngoma nzuri ni ile ngoma ambayo unafanya wewe peke yako. Ngoma ya kufanya wasanii wawili ni ngoma ambayo inakuwa yani unakuwa ni muda mwingine umebebwa mle ndani ama umefunikwa. Yani uwezo wa mwanamuziki ni kufanya ngoma wewe kama wewe, au sio? Sasa comment zinaendelea kuwa nyingi kweli kweli baada ya Rayvanny kuweka wazi kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati yake yeye na mwanamuziki Harmonize, au sio? Nisome comment hapa. Comment ya jamaa anaitwa Jackie. Nimeona hapa kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli namuonea huruma mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz anakwenda kuzimwa na kupotezwa na hawa watoto wake bwana, yani kwamba Rayvanny na Harmonize wanakwenda kumzima kabisa na kumtupilia mbali mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, ambao mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ambaye aliwalea vijana hawa wawili Harmonize na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu vijana sasa wameamua kuungana na kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo Bigi kama Bigi Diamond Platnumz ni lazima atapata uweweseko. Hiyo ni comment ambayo jamaa amecomment kuhusu kolabo hiyo ambayo inakuja kati ya Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize, au sio? Kama mnavyoona mtazamaji kwenye picha hapo, kuna picha ya chui, lakini pia kuna picha ya tembo, na tembo ni Harmonize na chui ni Rayvanny Vanny Boy, au sio? Mzee wa next level, au sio? Lakini pia
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.